Stop. Nimekwambia stop usikii. Arudi kwa kipande hiyo kidogo.
Nimefurahi sana kwa sababu takribani 15 years miaka 15 hatujaonana mimi na wewe.
Ulipoingia hapa nikasema mbona kama kitambi kinataka kufanana mimi?
Wajenzi wanajengea nje ya kodi.
Ndio. Ndio.
Ndio maana una vitu vinatokea kama hivi.
Nikasema nakuangalia vizuri. Huyu ndio yeye. Wewe ndio ukasema huyu ndio huyu huyu.
Vipi? Sasa mimi nimeshangaa nikasema sasa huyu jamaa sasa imekuwaje tena mambo ya kuvaa miwani ya macho?
Hizi mbwembwe tu.
Nikasema utu uzima umeshaingia.
Mbwembwe.
Lakini unaona?
Mbwembwe tu. Mbwembwe tu. Unajua mjini.
Nakumbuka mwaka 2002. Nikapata stori zako, kuna mgodi ulikuwepo Chunya.
Wala Chunya hiyo.
Kuna toa Mapogolo.
Wala.
Sasa mimi niliingia pale. Nikaambiwa bwana huyu bwana alikuwepo hapa, kuna picha fulani ulipiga na vijana wamevaa maana nini yale.
Niwe mavazi ya kazi.
Ulikuwa kwenye dude lile la kuzungusha hivi. Unashusha watu unapandisha, unapandisha watu.
Ndio.
Nikasema huyu hajawahi kuingia kwa sababu namjua.
Niliweka mtego pale kule chini mbali, nikaanza kizunguzungu.
Kizungu.
We!
Basi kuna bwana mmoja anaitwa Brown.
Ndio.
Sasa hivi tajiri Brown ambaye kwa sababu ndio unamshusha.
Yule Brown.
Kwenye picha zake sijui kama naye au yupo ndio sasa hivi kwa Chunya.
Wewe bwana we. Basi mimi nimewahi kuondoka pale.
Basi ubishana na hela kweli kwa sababu ya kizunguzungu chako. Chini ndo kuna hela.
Wewe wanaficha, wanafanyaje, wanajua jinsi ya kupeki. Sasa pale ukiingia chini, kuna siku niliingia.
Kwa sababu mtu anaweza ukamsearch mwili mzima.
Kufika kule naona hiyo kuhema. Kwanza kama tuseme futi ya 20 tu hivi. Pumzi inakata, masikio hayasikii.
Mwanaume anatafuta kwa jasho. Ukishaingia kule chini, cha kwanza unatakiwa kukifanya.
Ndio.
Kwa sababu ukishaona masikio yanaziba, unatakiwa kufanya wewe unastua ile mishipa.
Ndio. Wewe uliweza.
Mimi nimeingia na madini nilikuwa natoka nayo. Sasa chuo kote sina, lakini kuna sehemu kuna siri yako.
Kuna sehemu unapita. Na ukajua.
Sasa kunisimamisha hapa barabarani njiani tunatembea manake nini? Ujue mimi mume wangu nikaja hapa najikokota hapa nimechoka, tumbo linaniuma kwanza. Nataka niende nyumbani nikae nipumzike. Haya, unanisimamisha njiani haya nini? Chintu gani?
Unajua, acha tu jua lituchome mimi, wewe na huyo kijacho. Kwa sababu unavyoniona tangu tunatoka kule kwa ndugu yangu kumshubilia, nikipita kwa njia naona kichwa yote kishito. Natembea akili yote iko namfikiria mtanga.
Yule Basili vipi?
Hivi hatari. Basi ile la mabasi.
Nyinyi watu mbona mtajirika hivyo?
Hey, acha bana na mabasi yanaenda Arusha, yanaenda inaitwa Safari.
Oh, safari nimeona.
Ndio ndio ya Basili.
Na ndio.
Hey.
Na ndio yanayoongoza kwa ubora ukifika pale Mbezi kwa wanaita Maya Magufuli.
Ni VVIP.
Nimesikia.
Ndio.
Mimi sikujua kama ni Basili.
Oya, unasema na Basili kuna Alfa ni mapesa.
Jamani. Naye.
Mapesa.
Mapesa Alfa.
Ana hoteli. Bale, unamkumbuka Bale?
Na ndio wa Mwanza. Mwembamba mwenyewe hivi.
Mwembamba yeye.
Anakula kama hali.
Ana bonge la production.
Ui.
Hatari. Production classic. Yaani ukiangalia kwenye ma TV yenu production zote zinatumika za kwake.
Nyie wewe unarudi lini kule? Maana unajua mimi
Wapi kwenda kuzama chini? Kule. Mimi sasa hivi mwenzangu naenda Marekani narudi.
Utaki tena kuzama huko chini.
Mambo kwenda kusumbuka sumbuka yani.
Kwa sababu mimi kila anayenipigia simu kafanikiwa. Mfano kama yule dogo Estika, baba yabo, mzee, mzee wa Kivu, baba yabo huyu ndio wa Kivu.
Nani? Baba yangu.
Hatari.
Sasa hivi ana hela yule dogo na.
Mama.
Baba yabo.
Watu wote muita tajiri mtoto, Estika, baba yabo. Ni balaa.
Baba yabo West. Bwana bibi niunganishe naye bwana, sijamuona muda mrefu sana yule dogo, kuna siku moja tu.
Watoto wa Kisangani wote wanasema bwana, hapo ukifika Kisangani saa yoyote yeye ndo anakaribisha kila kitu, yeye ndo anakaribisha wageni na kusema unataka kitu gani upatiwe.
Aya.
Hata ukitaka supu suya ya nyani unapata kwa haraka.
Yeye.
Unataka suya usalama wako umepata kwa haraka.
Ila maisha jamani yanabadilika sana.
Ni maisha.
Unajua ile kuna siku alichukua daftari langu, mwalimu akasema watu wote wanasema daftari, akachukua SK, akachukua daftari langu akalipeleka pale, kumbe la kwangu limesasahishwa.
Wewe Estika. Bado.
Bado kapeleka bado.
Ila madini yanatajirisha watu.
Hajaandika. Acha ndugu yangu.
Estika bwana, Mungu azidi kukushika mkono.
Na Maulidi Ali yuko wapi?
Maulidi Ali oh, kawateja. Oh, hujapita ila siku hizi kati.
Wapi?
Oh. Yeye na rafiki zake bana uko pale Ilala. Mambo yanasikitisha kufika Ilala.
Ah, usiseme hivyo pale.
Ah, Ilala watu wanasikitisha.
Maulidi.
Nakwambia, yani unaenda pale Ilala Boma, ulizia stori zake. Utakataa.
Ah, kwa kina Rashidi Makwiro.
Wala.
Ah.
Unaweza kusema huyu mtoto wa Ilala afu mjanja sana. Unajua hata nchi imeanzia Ilala.
Na kwenye Fagende Samboi. Yule mademu amemponza yule, itakuwa kama mteja.
Na voice mademu.
Unajua kuna kipindi pia anaanza mwanangu ukitumia kidogo yani unashughulika kutwa nzima usiku kucha.
Alitaka usnifu.
Hivi kweli mimi ni mtu ambaye nakaa kama vile panya, nikiangalia paka, nikitoka hivi binadamu, nikitoa uso kunguru. Haya si maisha ambayo anatakiwa aishi mnyama, aishi manula, eti aishi manula, aishi ndege. Nikakutana naye kwa njia, moyo iko na dunia nje ya shati. Kwa nini mimi niishi kwa mtindo ya namna hiyo?
Nisikilize Kombo, usinivuruge ubongo. Mimi nikafikiri labda umenisimamisha kitu cha maana. Nimetoka huko mimi najikokota ili niwahi kufika nyumbani nipumzike. Kumbe unakuja kuniambia masuala ya Mtanga. Sasa Mtanga unamwona hapa yuko wapi? Unamtamani au unamtaka? Wewe si ni jinsia yake. Kukaa unamtajataja mwenzio maana yake ni nini?
Wewe kwa nini ulikuwa unamuota? Yaani hilo jambo ndo linaniumisha kwa kichwa.
Jamani.
Mpaka sasa hivi mafaili yote nikicollect, nikiformat, nikidelete, naona yanarudi yale yale mafaili ya mtanga, mtanga, mtanga.
Chonkai we.
Ah, na kwa nishauri. Yaani ukichukua maisha nini ukipiga kidogo yani usiku mzima ulali hiyo ndio baba.
Kwamba ndio. Wewe moto. Hiyo inaitwa mrumenchi biru.
Mlungu mchibini.
Uchoki.
Ndio. Amechanga.
Hiyo muulize.
Ndio kimemponza.
Ni balasi.
Kwa hiyo ni kwa mimi rafiki yangu Modibize nimemchanganya.
Ndio. Ndio.
Cheers bwana.
Bana chizi kweli.
Na vipi bwana umeoa kweli?
Mimi bwana kwa upendo Mungu atubariki tusije tukarudi shimoni, maisha yetu yaendelee kuwa mazuri. Mimi siku hizi dalali kidogo.
Dalali. Hey, kumbe ni dalali. Wewe unauza viwanja au mambo yako ya magari au
Lakini mimi kama kuna sehemu kumepimwa vizuri na watu wakahisi kuna madini, huwa ndo nafika pale kama mtaalamu na kusema na uzoefu.
experience?
Wakianza kuchimba ndo sionekani. Mimi nipewe cha juu hapa hapa mapema.
Kwa sababu unaunganishia tu watu afu wanachimba wengine, wewe uchimbi.
Mimi sitaki mambo hayo.
Ah bwana mimi nachimba. Yaani chumba hapa nachimba.
Hatari. Sasa mimi nikaona maisha ya vile na hela nini.
Ndio.
Sasa nikafa mapema.
Kabisa.
Malazi ni mengi.
Unaonekana kama sukari sukari hivi.
Sukari sina, sijapata.
Hakujua mtu akianza kuvimba vimba mwili.
Na umenenepa.
Una ugonjwa tu upo.
Na umenenepa.
Mimi hela.
Na mimi kumbe nini? Udai una hela.
Basi. Mimi mwenyewe niko airport pale.
Uko airport sasa hivi?
Airport? Pale. Hakuna mtu yote anayeondoka bila kupitia kwangu, mimi ndo mkatisha tiketi.
Hii airport kia au tia, mnaita tia? Tia sio tia hela.
Ni ile airport hii.
Hii hapa.
Terminal 3.
Ndio. Hiyo mambo.
Wazungu wakija pale mimi napiga piga debe nini? Kuwaelekeza kama nataka kwenda wapi mimi ndo nawaelekeza.
Usinichanganye kabisa. Mimi nikavurugika hapa nikachoka. Umeniweka huko gadi wewe, leo ndugu yako ni Marekani leo sijui jambazi, ninapigiwa simu za ujambazi ninateka watu, nikavumilia bado unanisimamisha na hapa juani. Nipishe mimi niondoke.
Wewe hizo zalau.
Unataka kuamsha mapepo yaliyolala. Usinione hapa eti nimechoka kafikiri eti ndio nimechoka kweli. Hebu niache niende.
Nani aende? Wewe sikiliza mama Chushe. Hebu rudi hapa tuendelee kuongea hapa.
Tunaongea kitu gani ujinga ujinga?
Nyumbani wewe utakuwa mtemi, hapa nitagombeleshwa na majirani.
Basi nimeoa mwanamke mzuri sana. Yaani huwezi kuhitaji kumtazama mara mbili au mara tatu.
We.
Ukimuona sema waji kaoa.
Najua ndugu yangu na unajua kuchagua muda mrefu.
Wow, mimi nataka kuzubaa. Mimi sijanyeka. Mimi nataka mtu akitokea hata sehemu baa au umeenda kula mahali, watu wakisema kwenye ile outing useme huyu kaja mwanamke, sisi tumekuja na forofunya.
Sasa. Mimi bwana bado nachagua maembe.
Wewe baba, umri unaenda.
Hamna, sawa, lakini sasa unajua unaweza kujichanganya, unakwambia bora ukosee kujenga nyumba lakini usikosee kuoa.
Hilo nalo neno.
Unaelewa? Kwa hiyo bado nachagua chagua. Nabonyeza bonyeza nikiona ile alifai naenda kubonyeza bonyeza lingine. Yaani nikiona kikoga na kimega kidogo na kula na chumvi bado.
Ndio. Sasa kwenye kuonja onja huko utakuja kuonja vingine vinakuwa vibaya, vishubiri.
Itafika tu time Yule Njegea naye alioaga mwanamke mwanajeshi.
Anavyopigwa.
Bwana we, nimepata hizo story.
Yeah. Hivi mshakutana na Njegea hivi karibuni?
Nimeonyeshwa tu kwenye WhatsApp.
Au kazidi kunyorodoka, kazidi kuwa mrefu.
Kanyooka kama mshumaa. Anateswa.
Babu huku mguuni ugoko, hata akipiga chuma hivi chuma ndio kinapinda. Au Njegea karibika.
Mazoezi.
Mazoezi gani? Yule mwanamke.
Mwanamke ndo jamani.
Anaweza kamba usiku kucha akae tukachuchumaa tu hivi.
Mimi nimemwona nikashangaa, nikaona mpaka yaani lile jicho limelegea kama kapigwa denda na jini. Nikasema ndio huyo Njegea.
Ndio yo. Ndio huyo, macho akitazama kwa kalala.
Wewe uri mferasi mbavu mmoja wewe.
Mimi nimependa. Yaani nimependa sana sana. Yaani nimesikia stories za watu wengi sana. Kuna Lucelo.
Yaani
Lucelo.
Ngine mwitakidi si nini?
Lucelo sasa yule sina nini, mndamba yule, mambo ya Morogoro Morogoro.
Ndio. Mloko
Ngariba sasa hivi unajua?
ambaye haogopi mkojo.
Haogopi chochote, yani Ngariba ndio wanamtegemea, afu yeye ndio anasema ndio mtaalamu, akosei, ana shabaha. Anaweza akakata kwa mbali hivi akashika kiwembe akapiga pap, akishamaliza.
Akakata.
Anataka.
Na zile rasta rasta zake alinyoa. Maana kuna wakati zile rasta unasema huyu mwizi au ni vipi?
Amna kajitengeneza katika masuala ya ungaliba ungaliba, yani unajua amekuwa kama mtu wa kale, watu wa zama damu.
Wala ndio sawa sawa. Tumepiga umbea mwingi, tumekumbuka wengi.
Ai bwana, vitu vingi sana. Na Idrisa.
Makupa au sio?
We. Ana chuo.
Ngoja kwanza. Yule alikuwa anachukuaga pombe kama hivi, anaweka kichwani.
Anaweka hivi hapo anapiga hivi.
Na kitambi kinasema twini twini.
Yaani sasa hivi ni ana chuo, madrasa anafundisha, lakini kuna kashfa zipo.
Yaani ana kashfa kashfa.
Kashfa zipo.
Sasa hiyo unaweza ikawa dogo kabla hujanipa kashfa yake Idrisa Makupa. Nikupe, unajua ya Mao?
Na ni Maulidi. Si umeniambia mpiga debe?
Achana Mao.
Umeniambia Maulidi mpiga debe.
Ngoja nakupa hiyo ya Mao, hii tena hiyo ni exclusive. Mao alikamatwa na polisi.
Wizi.
Sio wizi. Alikuwa kuna sehemu kama atakafanya mipango kidogo. Kwa Mbowe, mwenyekiti wa chama fulani kile.
Ndio.
Akasema yeye mtoto wake.
Anajifananisha, anajifananisha.
Mawani na kofia. Watu wakajiuliza, Mbowe mrefu huyo kamtoa wapi? Halo. Darling.
Heka heka za maisha zinatufanya kukwazana. Usaliti, visa na mikasa, kila siku kuvurugana, kila mmoja eumbwanake, lakini tamaa hufanya kwa ubaya kuwana, chuki na tamaa imetawala, imetawala duniani. Heka heka pata shika enguo kuchanika, ndugu wanachukiana kwa sababu ya mapenzi, huyu na yule kuumizana kwa sababu ya maisha na mapenzi batili.
Ndiyo bwana.
Ndugu yangu, mimi nikaona nikuite pembeni kidogo. Nimekuita pembeni tuzungumze mawili matatu, maana kuna kitu nimekiona pale alipokuja mke wangu, nimeona kuna ishara kama sio nzuri. Sasa nikasema we ni ndugu yangu wa miaka nenda na miaka rudi, na itabaki hivyo mpaka siku Mungu atakapotuchukua.
Sasa
Sasa nikaona vicheko vimekata, story tulikuwa tunapiga, umbea wetu umekata. Nikasema hapa kuna kitu, na kama kuna kitu, sisi ni wanaume tusifichane.
Inawezekana mke wangu ni mtovu wa nidhamu, labda kuna mahali imekutana kwenye, bado si tu vijana, akakuletea utovu wa nidhamu, umeelewa? Sijui ndugu yangu, au umemfananisha. Nikasema hapana, nenda mdogo na ndugu yangu kakaangu pembeni, tuzungumze kiume, nijue kuna nini, maki ni vizuri.
Bwana Haji,
Na
wewe ni rafiki yangu na umeona mimi na wewe tulivyokutana tumeongea vitu vingi sana. Vitu ambavyo watu wengine wakikutana hawawezi kuzungumza. The way tulivyokuwa tunazungumza ni vile vile kama tulivyokuwa standard 7 class C, the best class kwenye ile shule.
Kabisa kabisa.
Unaelewa? Na tukaongelea watu wa zamani, watu wa katikati, sehemu ambazo tulipita wewe, sehemu tulipita mimi.
Kabisa kabisa. Ndio.
Yote tumeweka wazi. Tumizi kwamba hatuwezi kukaa na kitu moyoni, tunatoa tu, tunatoa, tunazungumza kama friji aligandishi.
Naam, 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 naam.
Na mimi mkeo alipofika pale ikawa kama nimepigwa shot kidogo. Nikasema hapana. Nikataka nijirudishe kwenye mchezo, ikashindikana. The way wewe ulivyoona mapokezi yangu na yule mwanamke. Wewe bado kijana, unapambana. Kama umemuoa mwaka jana, mwaka juzi, mimi nakusihi ndugu yangu, yule sio mwanamke. Ukipita huko mtaani wanamwita Minza muuza kalanga. Nikurahisishie, wanamwita Miss Kalanga, na kalanga anazigawa kweli.
Kweli unamjua.
Na ukitaka ujue chochote kwamba mimi namjuaje, nenda kamuulize alinifanyia nini na mimi nilimfanyia nini.
Oh. Heka heka za maisha zinatufanya kukwazana. Usaliti, visa na mikasa, kila siku kuvurugana, kila mmoja eungwanake, lakini tamaa hufanya kwa ubaya kuwana, chuki na tamaa imetawala, imetawala duniani. Heka heka pata shika nguo kuchanika, ndugu wanachukiana kwa sababu ya mapenzi, huyu na yule kuumizana kwa sababu ya maisha.